Hapo awali kwenye tamthilia ya Let's Talk, Johari anaamua kuanza uchumba lakini hakuwa na uhakika achague nani kati ya Tumaini na Daudi. Jamii nayo ilianza kuzungumzia somo jipya la Comprehensive Sexuality, bado hawana uhakika kama ni wazo zuri au baya. Mwalimu mpya Bi Saida Ndovu aanza kazi yake mpya katika shule ya upili ya Bingwa Village.
Ah, alikuuliza hivyo? Utafanya mapenzi?
Wamjua mama yangu? Yeye huuliza chochote. Niliona aibu ila sikujionyesha.
Mahusiano yako na mama yako wayanipa wivu.
Lakini pia mama yako huwa cool-ish.
Cool? Ningemwambia kuwa ninaanza mahusiano ya mapenzi, sufuria na vikaango vingepaa juu ya kichwa changu. Angesema, Pendo, nitakuua kabla hujaniua na BP. Unataka kufanya nini na wavulana?
Ah, uzuri ni kwamba mama yangu ni mama yako pia. Unaweza kuongea na yeye chochote.
Ya he. Kwa hivyo
Kwa hivyo nini?
namaanisha utafanya mapenzi?
Pendo, hapana.
Sasa kwa nini unatafuta mahusiano
Mahusiano sio ya kufanya mapenzi tu. Lakini twahitaji kupita dukani, nahitaji kalamu.
nyingine? Nilifikiri ulinunua vifaa vya kuandikia wikiendi.
Nilisahau, ulikuwa unaniharakisha. Haya basi tufanye haraka au tutachelewa shule na ni siku ya kwanza.
Sasa nani anamharakisha nani?
Kesho nitakuwa na mikate fresh. Karibu tena.
Habari ya asubuhi, Uncle Joe. Una kalamu ya bluu?
Nzuri sana malkia wangu.
Una kalamu za bluu?
Kwa sababu ni wewe. Nina kila kitu na pia chochote. Mapumziko haya yamekufanya umekuwa mwanamke mrembo sana Johari.
Ni kweli.
Vizuri, vizuri, vizuri. Wewe pia Pendo. Nyinyi mabinti warembo sana. Nani anawatunza? Hasa wewe Johari, umrembo sana.
Mama yangu,
Bwana Simon, habari za asubuhi.
Za asubuhi. Kiberiti tafadhali.
Hiki hapa. Haya, kwaheri, nenda.
Kalamu ya bluu.
Bila shaka na kalamu za bluu. Johari kipenzi, unataka ngapi?
moja tu.
Nikwambie nini? Nitakupa mbili. Moja kama nyongeza, alafu utakuja ulipie ukitoka shule.
Kwa nini asilipie sasa hivi?
Kwa sababu sina chenche hiyo noti ya 100 aliyoshika. Johari, we ni mrembo sana. Nitapenda nikutunze. Hivi vyote vitakuwa vyako mpenzi wangu. Unajua nina pesa nyingi sana.
Iu, hebu twende Pendo.
Wewe, vipi kuhusu kalamu?
Nitaazima shule. Twende Pendo.
Fikiria Johari kipenzi. Mara zote waurudi. Uncle John ni uncle kila mtu.
Acha kutembea haraka sana. Tutafika shule tukinuka jasho.
Huyo mzee ni mchafu sana. Haoni kuwa mzee wa kutosha kuwa baba yangu? Yak.
Ila ni tajiri na sexy pia.
Nini?
Sikiza Johari, Uncle Joe sio mzee sana. Nishaona wasichana wakifanya vibaya zaidi. Isitoshe, anamiliki nusu ya huu mji na biashara nyingi, likiwemo jengo lenye saluni ya mama yako.
Kwa hiyo, huyu mwanaume ni mhuni. Sio bure katalikiwa mara tatu.
Ana kila kitu Johari, ana 3 C's, hivyo vingine vyote havijalishi.
3 C's ndio nini?
Hujawahi kuzisikia? Ni kila kitu mwanamke anachotaka. Cash, cars na charisma, yani fedha, magari na haiba. Mwanamume mkamilifu.
Nini? Hivi unamaanisha?
Serious kama ugonjwa wa moyo binti. Kwa mapenzi yake na hizo 3 C's, hutohitaji kwenda shule. Utakaa tu ndani utunzwe, utengeneze kucha kila wiki, dereva akupeleke kwenye mji mkubwa shopping. Utaweza hata kuhamia kwenye mji mkubwa na uishi huko.
Wewe Pendo, toka kwenye ndoto hizo. Hivi hata unajisikiliza?
Kabisa. Unajua unachokikimbia wewe? Pesa, magari, utajiri, hadhi ya jamii. Kwa kipi vijana kama Titi na Daudi hawataka waweze hata kukununulia muda wa maongezi, hata tusizungumzie simu.
Una maana utaacha shule kwa ajili ya hayo?
Kwa mdundo wa moyo, natamani angekuwa ananitongoza mimi. Ingekuwa pia namna yangu ya kumkwepa mama yangu. Fikiria binti, anza kwa kuwa na mpenzi mwanaume, sio mvulana.
Onja ladha ya utajiri, umeshaonja umaskini.
Siamini unayoyasema.
Waweza. Na unajua nasema ukweli. Daudi na Titi.
Johari, Johari!
Great. Ongelea shetani fukara, naye huja akikimbia.
Hai Daudi.
Habari.
Ebu pumzika kabla hujaanguka ukafa. Ebu twende tusije tukachelewa.
Naweza kukubebea begi?
Nina mikono na nguvu, ila sawa tu.
Kamaanisha mimi. Hakika waweza Daudi. Asante.
Vyovyote. Na atakununulia kamini chocolate wakati unaweza kupata mnara wa chocolate kila siku.
Nini?
Usimtilie maanani. Unajua Pendo alivyo.
Haya, tulieni, tulieni, tulieni. Habari ya asubuhi ya wanafunzi. Huyu ni Bi Saida. Atakuwa anawafundisha somo jipya mliloambiwa la Comprehensive Sexuality Education. Kimya tafadhali. Bi Saida, karibu.
Hamjambo nyote. Nina furaha na shauku kuwa hapa nanyi nyote. Ni nani anayejua somo hili ni kuhusu nini?
Nilifanya uchunguzi wakati wa likizo. Tutajifunza kuhusu afya ya uzazi, magonjwa ya zinaa, kupevuka kwa miili yetu, kinga, kondomu na njia salama za kufanya mapenzi.
Ndiyo, vizuri sana.
Binti kujionyesha.
Mwingine?
Hivyo utakuwa unatupa kondomu za bure?
Somo si juu ya kondomu au kuwashawishi vijana wafanye mapenzi, bali tunawashawishi vijana wajizuie kufanya mapenzi. Bila kusahau, nitawafundisha wapi mtapata huduma ya afya ya uzazi ambazo zinahusisha kupata kondomu kutoka clinics au ofisi za afya. Tutaongelea pia maisha ya familia, mahusiano, tamaduni, majukumu ya kijinsia na pia haki za binadamu.
Nilimwona kanisani wiki iliyopita. Huyo mwanamke ana vizaazaa. Wajua mume wake anamwogopa kuliko kitu chochote hapa duniani.
Huyo si mzima.
Unajua, najiuliza sijui watoto wanalichukuliaje somo jipya.
Nina uhakika wanalifurahia. Unajua wasichana wetu walivyo adadisi.
Bwana asifiwe kina mama.
Karibu mchungaji.
Amina, amina. Naomba nikusumbue. Nina haraka, nahitaji kunyoa.
Hakuna tatizo mchungaji. Don amechelewa ila Doli atakunyoa.
Chochote kwako mchungaji, karibu ukae.
Sikuwaona binti zenyu Jumamosi wakati wa masomo ya Biblia.
Oh, walikuwa wanajiandaa kurudi shule. Ni mwaka wa mwisho. Unajua watoto walivyo.
Ila neno takatifu ni jema wakati wote.
Ndiyo mchungaji, wakati wote. Nina uhakika utawaona wikendi hii.
Na pia kwa shauku hii inayoendelea juu ya somo jipya shuleni.
Ndiyo kwa kweli. Nafurahi watajifunza kuhusu afya ya uzazi kutoka shuleni kuliko kutoka kwenye TV na mitandao ya jamii.
Nini? Nisameheni kina mama. Umesemaje?
Ukiniuliza mimi, itatutua mizigo. Unaongeaje na binti yako kuhusu ngono?
Hey, samahani kina mama. Munaongelea nini?
Mchungaji, hujasikia? Shule imeanza kufundisha comprehensive sexual education. Si ni wazo zuri hilo mchungaji?
Hey, hakika nitarudi baadaye kunyoa. Hili lahitaji usikivu wangu. Mwalimu mkuu lazima anielezee kwa nini mimi ndio wa mwisho kusikia hili. Aise, huu ni mwito wangu.
Ila mchungaji, sijamaliza.
Nitarudi baadaye, watoto wananihitaji.
Oh, sidhani kama alijua chochote kuhusu hili.
Hapana, yaani tumetoboa siri tu. Unafikiri atalisitisha?
Kwa nini afanye hivyo? Kanisa linahitaji usaidizi na wanaweza kushirikiana kulea hawa watoto.
Kweli, kwa jinsi alivyokimbia kutoka hapa, hakutakuwa na kulea watoto kutakakofanyika. Rose, hili ni jambo jema, sivyo?
Ndiyo rafiki yangu, ni jambo jema.
Halitawashawishi.
Bora wajue kuliko wawe wajinga. Hebu angalia idadi ya wasichana shuleni kwao waliopata ujauzito mwaka jana.
Sina uhakika. Sijawahi kusema chochote kwa Tendo kuhusu kufanya mapenzi au boyfriends.
Wahitaji rafiki yangu, wanahitaji kufundishwa kama tulivyosema. Vinginevyo, TV itawafundisha yote mabaya.
Sasa nenda kamalizie kazi yako ya likizo na uilete kesho ikiwa imekamilika. Ondoka, ondoka sasa, uniache ninywe chai yangu kwa amani. Ah, mwanzo wa mwaka uniumiza kichwa. Well, habari. Wewe ndio karani mpya. Waonekana zaidi.
Samahani, nini?
Kila mtu ananiita Mwalimu Sadiki, ila wewe mpenzi wangu waweza kuniita Daddy D.
Vyema Bwana Sadiki. Jina langu ni Saida Ndovu, mwalimu wa somo jipya la Comprehensive Sexuality Education.
Oh, kweli? Waonekana mdogo sana kwa mtaalamu wa mapenzi na hujaolewa pia.
Mimi sio mtaalamu wa mapenzi, ni mwalimu wa elimu ya kina ya afya ya uzazi.
Mr. Masawe, angalia, huyu ndio mwanamke wa Kamasutra atakayewafundisha wanafunzi wetu wa kike jinsi ya kumfurahisha mwanaume. Kwa kweli wanahitaji hayo mafunzo.
Una maana gani kusema hivyo? Sipo hapa kufundisha wanafunzi namna ya kuwafurahisha wanaume.
Tutaona juu ya hilo, tutaona. Namba zangu zipo kwenye notes board, ukibadili mawazo.
Tuzungumzie mimba za utotoni na ambazo hazikukusudiwa. Haya hapa ni maswali ya kujadiliana na familia na rafiki zenu. Je, Johari atilie maanani pendekezo la Uncle Joe? Je, mchungaji yuko sahihi kuhofia hili somo jipya? Kwa nini? Ndivyo au sivyo? Shule ziwafundishe nini watoto kuhusu kufanya mapenzi?
Jiunge na majadiliano haya na mengine ya kuvutia kwenye mtandao wa Facebook www.facebook.com/letstalkeup. Tamthilia hii ililetwa kwenu na UN Population Fund, UNESCO, Save the Children na SAFAIDS. Jipatie mengi kuhusu mkakati wa mazungumzo ya mimba za utotoni na zisizopangwa kwenye tovuti www.letstalkeup.com.